Manze, nataka nipeleke na mtaratara. Nataka niambie Gachagua, hii mambo ya kushinda ukiambia watu. Gachagua, hii mambo ya kushinda unaambia watu ati sijui unafanya zoning, wachana kuwachocha. Kama ungekuwa unajua kufanya zoning, ungetuambia na mambo ya nani?
Unachukua mandazi ya 60 unalipwa na nguo.
Ungekuwa unatupeleka na mambo ya RUTO venye mlikosana. Juu mlikosana vitu hakuna na hatujui mlifanyana nini. Sisi tunataka watu wenye wako na ajenda zetu, watu wenye wanajua tuna diglo nini. Watu wenye wanajua vitu zenye tunapitia kama mraia. Eh? Watu wenye wanajua tunapitia vita gani kama mraia. Si mse mwenye atakuja ajiweke hapa hivi kwa vifua, ajiangalie mwenyewe. Na tunaona wewe Gachagua ndio uko na hiyo tabia. Wewe unataka tu ujiangalie kwa tumbo zako. Wewe ni interest yako unataka ndio upate urudi kwa huyu mtu anaitwa RUTO. Hizo ndio tu interest zenye uko nazo. Na alafu huyu ukabila yenye mko nayo ndio mob sana. Na jana tumewashoka ma Gen Z, sisi hatutambui mambo yenu, hatutambui RUTO, hatukutambui hata wewe. Jana tumeonyesha mambo ya ukabila hatutaki na mambo ya RUTO hatutaki. Ndio tunawaambia sisi tunawafinish kumalu. Tunawafinish kuwa malu, hakuna watu wenye tunatambua pale.
Kabisa.
Sisi wanasiasa woyote hatutaki kutambua wanasiasa. Sisi kama ma Gen Z tutajisimamia sisi wenyewe na tutajisaidia sisi kama wenyewe. Bottom up sisi wenyewe tutaanza kuifanya. Hospitali tutazitengeneza. Kwa hivyo hii mambo ya kuja kutuambia zoni sijui kufanya nini haitatusaidia.
Gen Z kidogo, swali from Mo.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa Gen Z. Gen Z amesema ati jana walionyesha hakuna ukabila, Mr. Speaker. Swali yangu inakuja kwa mema mwenye kwa floor hivi. Kama kuna ukabila, angalia kwa kanisa yenye ili kanisa pale, walikuwa wanaongea lugha gani kama kuna ukabila, Mr. Speaker? Hilo swali yangu.
Juu nimekuwa kwa hiyo kanisa jana, Omosh, juu nimekuwa kwa hiyo kanisa jana, sikusikia Kisapere ikiongelewa.
Wewe acha bwana.
Waliongea Kiswahili.
Sioni lugha yao, si wewe pia uko na lugha yenu.
Waliongea Kiswahili.
Mr. Speaker, waliongea kwa lugha yao.
Yes, Mo. Let him react. Allow him to react.
Wachaneni kusema Ben alikuwa anaongea Kiswahili.
Tuko order.
Mr. Speaker, huyu Soma mwenye anaongea afungue kanisa yake au akuje.
Ben hakuongea Kisapere.
Order, order, Mo. Let him debate. Kindly. Proceed.
Wewe, can you control the parliament?
Mimi nitaendelea na kusema hivi.
Honorable
In kidero ya
Sisi
members, kuna Gen Z.
kanisa ni kibie.
kama jana pale hivyo Muislamu amekuwa
Wacheni kelele.
Bwana, tuache hii kelele ama turudi kwa nyumba.
Nani anaongea? Mimi ndio chief. Nani anaongea? Mimi nani nakupiga ngumi?
People are shouting all over. What is happening?
Mimi nakuchukua. Mimi nakuchukua makofi.
pale hivyo kwa hiyo kanisa, tuendeleeni na kubonga kwa ile kanisa jana. Kama mnasema watu ni wa kabila, angalia pale jana kumekuwa na Muislamu kwa hiyo kanisa. Na Muislamu kuingia kwa kanisa ni ngumu. Muislamu ni ngumu sana kuingia kwa kanisa. Na jana amekuwa JCM. Kwa hivyo tuachaneni kusema ukabila iko. Gen Z tumeamua hii ukabila inaisha. Na tunataka kuimaliza. Hii ukabila tunataka kumaliza. Kama Wakenya tunataka tumalize hii kabila. Na tumewaonesha jana. We want to make this hii mambo ya ukabila itaisha. Hii mambo ya kuniambia Gachagua, Gachagua hatanisaidia. Mse mwenye anaitwa RUTO is not going to help me. Jana hata ametishika, amezima mitandao. Jana amebidi azime mitandao juu ya Gen Z. Amezima hizi mitandao juu ya Gen Z
Wewe piga siasa yako,
Wewe una
na
achana na RUTO.
support nani?
hakuna kitu yenye ametusaidia.
Kila mtu una support nani?
Na support mtu wake.
Mimi sitaki kusupport mtu, hakuna mwenye ananiletea unga kwangu kama Mkenya.
Mkikuyu wao. Ukiona Mkikuyu amepigia
Mimi niko na shida zangu zinanipitia kama Mkenya, na ndio I'm fighting because of huyu Mkenya.
Basi usimame.
Eh?
Simama.
Kuna Wakenya wamegonjeka huku, tumeamua kama Mkenya, wachana nisimame na right yenye inafaa kama Mkenya.
Dakika yako imeisha.
Watu wako na ukabila mob, hiyo ukabila tumalizeni. Hiyo ukabila iishe. Huyo mtu mwenye anaitwa Gachagua ukabila ako nayo. Mwingine ni RUTO ako na nini mambo nyingi sana.
Hapo ukweli. Hapo ukweli.
Hataki kushughulika na mambo ya Mkenya.
Hapo ukweli, hapo ukweli. Hapo ukweli.
Eh? Tupigeni siasa yenye inamata, siasa yenye inajua Mkenya. Mkenya anapitia nini? Sisi wenyewe ndio tunapigana kwa hii vita. Tujiangalieni kama Wakenya.
Order, order, order.
Mr. Speaker.
Na ndio jana tumesema kama Gen Z tunasimama na right moja.
Mr. Speaker. Bwana ni nini wewe?
Unajua ndugu
Tukisema wachaneni tutengeneze hii hospitali.
Yenye tunataka kutengeneza kama Gen Z. Sisi hatutaki mwanasiasa mwenye anatukuja ati kutuambia anatusaidia.
Nuru amesema ni kwenda namba mbili, yeye namba tatu amesema, Nuru amesema.
Anatusaidia nini? Eh? Hakuna mwanasiasa atatusaidia. Wachane tusimame with our own chance kama Wakenya.
Nuru, kuja uongee.
Kwa hivyo wajua Mkenya mwenzako mwenye anapitia shida, tusaidiane.
Acha Nuru aongee ndo niongee.
Wachaneni tuamue kusaidiana kama Wakenya. Wanasiasa watakuja kutusaidia. Na tunasema hii mambo ya hawa watu wazege hatuwanaki.